Guys, welcome to our interview. Na leo nimepatana with an amazing guest mwenye tutaongelea kuhusu vitu zinasumbua my youths na vitu zingine nyingi nyingi. So sit back and you enjoy our show. So acha tumpe chance aji introduce, atuambie yeye ni nani and what he does.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Mimi ni Mkristu na ni mzazi pia, na Mungu ameweza kunipea uwezo wa kuweza kujua mbinu zile shetani anatumia na kuharibu baraka za Wakristu na hata youths pia. Karibu uweze kutusikiliza na utabarikiwa.
Amazing. So leo tutaongelea kuhusu vitu zenye zinasumbua wasee sahii. So as we start, like lately umeona things like LGBTQ imeepuka sana, like imechimpuka, I mean. And as ukiangalia sahii na kitambo, vitu kama LGBTQ kitambo haikuwa, and if ilikuwa, watu walikuwa wanajificha sana, hawakuwa wanataka wajulikane wako in such a society. Wewe unafikiria nini, vitu kama gani zimefanya wajitokeze in such a huge number?
Okay, asanti Recho kwa sababu ya swali hilo. Nafikiri kwa sababu ya ufahamu ambao labda niko nao, siku hizi kuna kitu imeitwa digital ambayo kuna teknoloji ambayo iko juu ya kwamba ukifanya jambo limesambaa ulimwengu mzima. So ile naweza sema kwamba imesababisha ni mambo na digital, maana jambo likifanyika Amerika already Afrika wameisha jua. So hiyo hali sana ya digital na copying limefanya ikaweza kusambaa namna hiyo. Yeah, thank you.
Okay, what do you think? Unaweza tuambia nini kwa our comment section, what do you think about that topic? As we move on, vitu kama our young generation wana prefer to date older men ama older ladies, wamamas as they say. What do you think about your point? Do you think ni kitu poa kudate mtu old and you are young, ama ni kitu kitambo ilikuwa inaonekana za tabu?
Asante Recho kwa sababu ya swali hilo na hakika ni swali nzuri. Nafikiri kwanza mambo na dating, hilo ni jambo ambalo shetani anatumia kuharibu vijana, lakini kwa njia nyingine watu wanafikiri ni mambo ya kisasa, kwa sababu kama mimi Mkristu, kulingana na ule ufahamu ambao niko nao, Biblia inasema kwamba Mungu ndio hupeana mume na ndio hupeana mke, na kama mimi Mkristo nimeokoka, mambo hii ambayo inatumika ya dating, unakuta ya kwamba msichana na date kijana ama kijana na date msichana, wanakaa zaidi ya mwaka miezi 6, na unapoangalia katika hali ya kikawaida, hata ile dating ni kama wanaishi kama mke na mume, ambapo hayo ni makosa katika mipangilio ya kimungu. So naweza sema ya kwamba hiyo mambo ya kudeti ati mnadeti wa baba mnadeti sijui vijana, kwanza hiyo dating kabisa katika hali ya kiroho ingawa watu wengi ama watumishi wa Mungu wengine labda hata hawajawahi pata huo ufunuo kama huo waweze kuelimisha hiyo mbinu ya dating hakika ni shetani. Unapoingia kwa kiroho, itafakari vizuri, ni njia ambayo shetani aliunda ili watu waweze kuweza kukosa faida ama kuharibika kwa njia ambayo haitajulikana. Maana unapodeti mtu number one, unasema kwamba unataka kujua tabia zake, na number two, unataka wengine wanasema wanataka kujua kama huyo ni kijana najua kazi, kumaanisha mtaonana, eh? Na hiyo hali ya kuonana already ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana mapenzi ya Mungu ni ya kwamba unapopenda msichana ama wewe unapopenda kijana ni mfanye ndoa takatifu. So kumaanisha katika hali ya ufunuo, unapopata ufunuo ni kumaanisha ya kwamba unapodeti mtu mwanze kuonana kama hamjaoana.
Mukae na yeye au muwachane tena udate mtu mwingine, already wewe ni msharati, already wewe umeishapotea, lakini haujajua. So naweza sema kwamba mambo na dating, hakika hiyo ni mbinu shetani ametumia na ameangamiza vijana wengi, lakini wanakaa wakiona ni kama wako kwa hali ambayo ni sahihi kabisa, wanaona ni kama sasa wameerevuka, wanaona ni kama wanafanya mambo anastahili, lakini hakika umeishapotea bila kujua. Thank you.
And kitambo, like when we ulikuwa youths, vitu kama drug abuse ilikuwa inatumika sana. Like kisasa unapatana watu wengi, youths wengi, percentage nyingi ya youths washajiingiza kwa hiyo mambo ya kutumia madawa ya kulevya, vitu kama hizo. Do you think kitambo watu walikuwa wanatumia sana?
Nafikiri Biblia inasema ya kwamba katika huu ulimwengu mambo yote ambayo tunaona hakuna jambo ligeni, mambo yote alikuwa. Lakini sasa ile kitu ambacho ile kitu ni kigeni ni mbinu ili inatumika kufanya mambo kama hayo. Zamani watu walikuwa wanatumia kama hizo drugs, lakini haungeweza kujua juu kama vile nimesema ya kwamba hapa awali about technology, hakukuwa na technology ya kwamba ati unaweza jua ya kwamba mtu anafanya jambo. Maana kama zamani kucommunicate na mtu ilikuwa tu ni barua, hakukuwa na mambo na simu. So kumaanisha kama kuna mtu anafanya jambo Nairobi, ukiwa labda hapa Nakuru huwezi jua kwa urahisi. So ile kitu tu bado hiyo mambo yalikuwa, lakini kitu imechangia watu waweze kutumia ama iweze kusambaa sana ni kwa sababu ya communication imekuwa kwa urahisi, ya kwamba nikiangalia mtu anavuta bangi ama anafanya jambo fulani, naona na kama sasa mimi na mimi nimenaswa na adui, unakuta sasa na mimi nimeanza kutumia kwa sababu ile kitu itakuwa imefanya ni unajua katika ile hali ya kuona na kuona vile unajua saa zingine shetani anatumia kishawishi ya kwamba labda unaona mtu labda ni mtu ameendelea, ako na gari, ni mtu mwenye ako na pesa. Sasa wewe kama maskini labda unasema kama ule mtu ni tajiri na yeye anafanya anavuta bangi ama anatumia hizo vitu, mimi ni nani? Unakuta sasa watu wa naye ameanza sasa, inakuwa ni kama kukopi, lakini sababu yake ni vile sasa ile teknolojia imekuwa easier, watu wanaweza kuona vile mambo inafanyika, ili sasa kuiga inakuwa rahisi. So hii urahisi wa communication ama ya teknolojia ndio inachangia sana vijana kuweza ku increase number ya kutumia madawa, yeah.
All right. So I think I'm so glad umejifikisha and tume have this interview. And ningetaka kukuinvite tena na tena. But guys, tell us what you think kwa comment section, subscribe and click that notification bell. Thank you. And utaambia nini youth tukimalizia?
Okay, jambo ambalo ningependa kupea youths ambalo linaweza kuwasaidia unaposoma Biblia pale Mwanzo ingawa sikumbuki chapter, inasema kwamba wakati Mungu alisema kwamba sasa tumejua mambo mazuri mema na mabaya, akasema sasa tuende tutende mambo mema ili tusikuje tukakufa. Ningependa kuambia youth hivi, kama wewe ambaye ni mtu ambaye unataka kuokoka ama kuokolewa na huu ulimwengu ama na hii mambo ambayo ina happen katika hii dunia, lazima ujue mambo na kutenda mambo mema. Mambo mema ni kusema nini? Ni kusema kwamba hizo mambo zote tumeongelea kuhusu mambo na dating, kuhusu mambo na madawa, kuhusu mambo na nini ni nini, lazima uchague uone ni gani ambalo ni jambo jema ama jambo nzuri ambalo haliwezi leta mauti. Unapochagua uanze kufollow, lakini usipowacha uendelee kujichanganya, hakika mwishowe Mauti atakupata. Maana hivyo ndivyo Biblia imesema, tutende mambo mazuri tusikuje. Hiyo mambo ya dating iko na kifo ndani. Unaweza kuwa unasema unataka kudate wasichana uone ni msichana mgani mzuri, mwisho ukute uko na ukimwi. Na ukimwi utakuua. Unaweza kuwa unasema unasaka sijui kudate wa baba ati kwa sababu unaona wako na pesa sijui nini nini. Mwisho wa baba atakuachia maisha ambayo haitakusaidia. Unaweza ona hao watu wanavuta madawa, wanatumia madawa, unaanza kutumia madawa, au madawa mwisho atakuharibia afya yako. So mi ningewaambia ama ningewa advise ya kwamba mutende mambo mema ili mkuje mkapate maisha mazuri na mkaweze kuishi na mkaweze kukua na vizazi ambavyo vitakuja kuwaridi na mtaona ushindi wa Bwana. Thank you.
All right, that's about that, and thank you.